Farhani, na swali moja la mwisho kwenye mechi hii. Inawezekana wanasimba wengi si kwamba wanaumia kufungwa na mtani wao, kufungwa kunauma sawa, lakini hofu yao kubwa inaweza ikawa ni kuanzia tarehe 8 wanaanza mashindano ya Champions League. Kuna kitu kimepungua kwa Simba ile unaoifahamu na Simba hii ambayo imeanza mchezo na kupoteza dhidi ya watani zao?
Binafsi nachokiona ni kwamba unajua timu ikipoteza kuna watu tunatazama kwenye faida, kwenye sehemu za makosa, lakini kuna wakati pia inabidi tutazame kwenye sehemu za faida pia. Kwa Simba mimi naona hakuna kilichopungua. Kilichopungua akipo, kwa sababu timu imejaribu kufanya kitu kimoja, inafanya transition kutoka kwenye Jogo Bonito, mchezo wa pasi nyingi, wanajaribu kukimbia kwa maana ya kwamba wanajua you no longer have Clatous Chama, una Luis Miquissone, timu inatakiwa itembee na maisha lazima yaendelee. Ndio kitu ambacho wanajaribu kufanya. Wamefanya hivyo dhidi ya tough games Priska, wamefanya hivyo dhidi ya Wydad Casablanca, wamefanya hivyo dhidi ya TP Mazembe wamepoteza, wamefanya hivyo leo dhidi ya Young Africans pia wamepoteza. Huku ndo kujifunza kwa njia ngumu. Wazungu wanasema learning in a hard way. Kwa hiyo nafikiri kwa kadri ambavyo wanazidi kupoteza na kwa kadri ambavyo wamepata mechi ngumu kwa wakati huu ambao wanajiumba upya, nafikiri ni sehemu ambayo ya kuona makosa yote na kujaribu kuja vizuri sana. Lakini kwa jicho la nje ya kiufundi, walichokikosa kwa jicho la nje ya kiufundi sasa nafikiri ni kukosa sasa mchezaji ambaye unasema hapa ni point of brilliance. Una Luis labda, una Clatous Chama, unasema kwamba okay, huyu atafanya kitu fulani. Kwa mfano leo Priska ukitazama Simba, kuna uwanja umegawanyika sehemu mbili, si ndio? Kuna sehemu ambapo unahitaji basic, eneo la defending mpaka katika kiungo wa ukabaji. Kuna sehemu ambapo unahitaji talent na creativity, ubunifu, eneo la juu, eneo la mwisho la juu. Sehemu ambayo leo hii Priska, nitajie mchezaji gani ambaye alikuwa anafanya ubunifu? Hakuna, si ndio? Sehemu pekee ambayo Simba alikuwa anafanya vitu vyote kwa 100% ni kwenye sehemu ambayo ni basic football, eneo la ulinzi. Simba alikuwa anafanya vitu vyao brilliant, lakini eneo la mwisho, eneo ambalo linahitaji creativity na yani ubunifu na ubora wa mchezaji, ni sehemu ambayo walikosa mtu. Hakuna winga ambaye alikuwa anapunguza, hakuna midfield wa juu wa ushambuliaji alikuwa anafanya kitu cha ziada. Ni sehemu ambayo walikuwa wana miss, na nadhani ndio kitu ambacho kinakosekana kwenye club ya Simba kwa hivi sasa.